Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Al Mutaffifin, na kama tulivyoona sura hii mwanzo inaanza kwa kuwaonya, kwa onyo kali sabili, kali kabisa, ole wao bilwail. Alwail adhabun shadid, wailun kwa nani? Wale wenye kupunja, wapunjao katika mizani, katika vipimo. Na hivi maanake kwa kila aina ya upunjaji, kuanzia vidogo hivyo basi atafute mwenye alikuwa makubwa pia anaingia. Iko wale wenye kufanya ujanja wakaiba gramu zingapi katika vipimo, anaambwa wail, na wail adhabu shadid. Fama bal watu wanaodeal in millions wakawa wananyang'anyana, wanaibiana, wanapunjana, wanadanganyana katika contract zao, katika mafahamiano yao, wanatia kipengele ambacho kinamfanya yule kumbe kababaishwa, ambala lakini kipengele hichi kinasema hivi, kwa hivyo haki yako inaruka ghafla. Na walochukua mali za urithi za watu, na walochukua kupunja kwa ujumla, kunyang'anya, kudhulumu, yote ni katika atatfif. Na ikiwa kauli hiyo imeanza kwa ajili ya nini? Kustabilize au kuweka sawa, ili wawe mafahamiano baina aila mbalimbali katika jamii, majirani na watu nini, kuondoa jambo hili moja, kupunjana na kudhulumiana ni kubwa sana. Hapa kama tulivyoona katika aya za mwanzo imetaja wailun, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wailun liman lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfuna wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Wao yatlubuna alwafa, wanapouza wao yukhsirun, wanapunja, wanatia hasara wale wanaodili nao, wanunua kwao. Kwa hivyo faida kwa pande zote mbili kwao, wanaponunua wao wanataka kwa wingi, wanapouza wanataka kwa kupunguza. Yote nini? Ni katika njia za kudhulumu. Basi hapo ndio ikaja aya ala yadhunnu, kama kuwazindua, tanbih, ala yadhunnu ulaik. Na tumesema hapa hiyo ulaik hajasema ala yadhunnu haulai, hao wako karibu, yani kama kwamba wanazungumza na watu wale wanaohusika pale tu, la, wanahusika pale na wajao na wajao na mpaka siku ya Kiyama, ulaika kwa mbali ala yadhunnu, ala yadhunnu, hawadhani hawa. Na unakuja suala kwa istifhamu, kwa suala binafi negative, inaonyesha uzito wake zaidi. Hawafikiri hawa, hawadhani hata kudhani tu, wacha kuwa na hakika kama waumini. Ala yadhunnu ulaika, maa anna, kama tulivyosema kwamba wakati mwingine adhann inakurubia alyaqin. Inni dhanantu anni mulaqin hisabi, inni aiqantu, yani nitapambana na hisabu yangu, kwa hivyo nikajizatiti na kujitayarisha kwa kupambana nayo ili nipewe kitabu changu mkono wa kulia. Inni dhanantu anni mulaqin, wa dhanna annahu alfiraq, alikuwa na yaqini kwamba sasa hivi kufa, ingawa kuna nini hivi kidogo vya kutia nini wasiwasi, pengine labda nitaishi bado masaa masita, pengine nitaishi siku tatu nne, pengine nitaishi bado mwezi, lakini taabani matuti, wadhanna, akawa na hakika, sio kadhani, nadhani sijui nitakufa, sijui nitaendelea kuishi miaka 100, hakuna. Yani dhanna hina bimaana alyaqini, wakati mwingine. Lakini hapa akakuchukulia hiyo maana dhanna kwamba dhani, basi hata hiyo kudhani, maana ukidhani tu utaanza kuogopa. Kefu uko na yaqini, uko na yaqini utaogopa zaidi, au sio? Inapokuwa dhanna hali ya kutisha, fama balo itakuwa vipi basi hali ya yaqini? Ala yadhunnu ulaika, hao wote hao waliokuwa karibu na waliokuwa mbali, annahum mabuthuna, kwamba wao watafufuliwa, liyaumin adhim. Tumesema li sio kwa ajili, sio sababia ya sababu, lakini li hapa limiqat.
Yaum, kwa wakati, lile mpaka ifike kadhaa, kama ila ila wali maana moja hapa, maana nini? Kwa wakati, liyaumin, kwa hiyo siku adhim. Na tumeelezea mfano wake, mfano wa li ya pili kama aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi, inapofika wakati wa duluki shamsi saa dhuhur ila ghasaqi layl, kiza cha usiku saa isha, wa Quran alfajr. Kwa hivyo hapa liyaumin adhim, yaumin adhim, adhim hunaka yaumun adhim, siku hiyo siku adhim. Na ili kuiadhimisha zaidi, litafkhim, kuzidisha uzito wake na kuvimbisha ule uadhimu wake, wama adraka ma yaumuddin, kule aya iliyomalizika siku iliyopita, wama adraka ma yaumuddin yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, hakuna nafsi yote yenye kontroli juu ya nafsi nyingine abadan, kila moja nafsi nafsi. Wal amru yaumaidhin lillah, yaumaidhin, siku hiyo ndio itakayogopa liyaumin adhim yenyewe. Ikiwa kule imemalizia sura kwa wal amru yaumaidhin lillah, basi yaumaidhin liyaumin adhim. Yaum siku, idhin hiyo siku hiyo nafahamu yaumiidhin au yaumaidhin, mara mbili imetaja yaumiidhin kwa sababu ya min kabla yake harfu jar, lakini hapa kwamba ala yaumin adhim, walazama huna liyaumin wa ayi yaum. Unajua yaum yenyewe kwa hali gani? Yaum hajasema alyaum, maana ukitia al tarif the definite article the, yaum ishajulikana, kila mmoja anaijua. Kuna hii mtu siku anaijua, kuna mtu anaijua siku hii? Hakuna. Ikiwa hakuna, imetoa kwa mfumo wa nakira indefinite, yaum basi, hamna al yaum. Na kila inapotoka al katika neno ina maana hakuna anayejua. Yaum tu, yaum siku gani hiyo? Kila mmoja na kichwani mwake siku anayofikiria yeye, unazidisha ukubwa wake na kitisho chake katika siku ye. Ndio kaja bila lam alif lam liyaumin. Halafu hiyo alazim pia yaumin adhim wa ay azama ayatu azama adhim gani hiyo, hali gani itakapokuwa? Hajasema alazim inajulikana, adhim pia bila alif lam. Na hii kuonesha liyaumin adhim ina maana kubwa sana, kitisho kikubwa sana katika kuelezea siku hii. Kwa hivyo atankir katika ism neno lenyewe yaum wa wasfu wake adhim. Tayib, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyaumin adhim, hata hawadhani hawa wala hawaogopi kabisa, annahum mab'uthuna, kwamba wao watafufuliwa. Tayib, hawa wanapinga kufufuliwa, wanasema hakuna kufufuliwa, hakuna hisabu, hakuna kiama, kwa hiyo tunadanganyana tu. Yunkiruna alba'th, yukadhibuna bilquran, yukadhibuna birisala, wanakadhibisha, wanakanusha. Sasa kishakufa khalas, inama namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr, tunaishi tukifa basi, hakuna chochote chenye kutuangamiza isipokuwa time tu. When time comes khalas, ikifika wakati tuna bye bye, mtu anaondoka tu. Lakini kila njia ya kuelezea kwamba maangamizi yatakuja, wa kullu shay'in halikun illa wajha kullu man alaiha fan, wanajua hayo, lakini wanakataa nini? Kwamba tutafufuliwa. Waqalu aidha dhalalna fil ard ainna la fi khalqin jadid, tukishapotea tushazikwa, mwili wetu umetawanyika tawanyika, umekuja vumbi baada ya kugeuka mchanga na udongo, mwili wetu Unakuja upepo unaochukua, umekwenda huku na huku na huku, umetawanyika. Dhalalna, tumepotea katika ardhi, kilili kimeshapotea, kibla pale kimekwenda. Huyo Mungu ana uwezo wa kukusanya kiwiliwili chetu chote kilipotea, na kingine kimekwenda katika mti, kimeingia katika matunda, matunda yameliwa, mwili wetu umeliwa na watu wengine. Tazama akili za upotofu eh. Aina la fi khalqin jadid, kuna kufufuliwa tena maisha, khalq, maumbile ya upya tena, kuja tena kufufuliwa kutoka kaburini. Bal hum biliqai rabbihim kafirun, ile kukutana na Mwenyezi Mungu wanakufuru, wanakanusha, kwa sababu wataki hata kufikiria, wataogopa japo kidogo itaingia uoga. Kaumbwa binadamu kwa kujua hii haki na hii batili, hichi kizuri hichi kibaya. Wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, nafsi na yeye aliyeiumba mwenyewe kaifahamisha uovu wake na uchamungu wake eh? Wahadainahu najidain, tukaonyesha njia mbili, tukaipa hapa hidaya, lakini hataki kufuata. Kwa hivyo hapa tunapokuja tukiona liyaumin adhim kwa hii siku siku adhim, siku kubwa, halafu inakuja inaeleza yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Yauma, siku, yaqumu nnasu watu yaqumu liman li yaqumu nnasu li liman lillah, watasimama mbele ya Allah, lakini kaipa wasfa Allah nini? Rabbil alamin. Watasimama wote kama alivyowaumba, basi watasimamishwa mbele yake muumbaji mwenyewe, na yeye ndo mlezi, akawalea akawafanya wawe wakubwa, akawapa akili ya kuweza kutafakari, akashushia hidaya ya Qurani, akashuka yote. Rabb Allah rabbahum kulluhum, amewalea, mlezi wa kila kitu, kila kiumbe. Kuna muhimu sana kwa kujua kwa nini kuja lirabbil alamin, haijala lillah, yaqumu nasu lillah. Halafu yaqumu, sio kusimama tu, yaqumu li, kumsimamia, wote watamsimamia Allah, yani hakuna kwenda pengine, wote wanaelekezwa mbele ya Allah. Yaqumu nasu li, umeona umuhimu wa lamu hapo eh? Yauma yaqumu nasu liman lillahi, lajasema lillah, lirabbil alamin. Na kuiona rabbil alamin, wewe sema siku zote, sema alhamdulillah. Kila ukiona rabbil alamin sema alhamdulillah. Kwa nasi ungelikuwa Mungu wako wewe mwingine ghairi ya Allah, ukichoka ukipata tabu, hakuna ila yeye. Na tena akakwambia sema alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo mlezi wetu wa viumbe vyote. Maana ingelikuwa kuna waumbaji wawili ingekuwa vita eh? Vita, wataka usiku, wataka mchana, wataka joto, wataka baridi, wataka kiza, wataka mwangaza, itakuwa ugomvi eh? Ingelikuwa mbingu na ardhi fihima alihatun illa Allah, ingekuwa kuna Mungu mwingine la fasadata, ingefisidika, vikagongana, vikapigana kila siku vita. Ndio katika Greek mythology katika Wagiriki namna gani wanavyoeleza miungu mbalimbali, Mungu wa jua, Mungu wa mvua, Mungu wa vita, Mungu wa nini, na kila siku akigombana ndio tokezea mara jua kupatwa, mara sijui kitu gani katika upumbavu eh? Katika yani vitu vile ndo asatiri alawalin tena hizo eh? Visa vya kale vya hadithi za Esopo tena hizo eh? Na fulela ulela eh, lakini hapa tunapokuja tukaelezea masala kwamba yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, wote watafufuliwa, wote watasimamishwa kutoka yakhrujuna min alajdathi siraan, mbio watatoka katika makaburi yao. Na neno ajdathi hajataja min alqubur, alajdath dalili ya kuonesha kwamba kule kutoka kwa spidi na vitisho na kwa haraka. Alajdath siku zote ajdath, ukitaja kuburi yani kuna utulivu ndani ya kaburi wamelala kabisa katika kaburi, kwa hiyo na utulivu, lakini ajdath kutoka mabio man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa eh? Subhanaka ya Rabb. Yauma yaqumu nnas, watasimamishwa watu liyawm lirabbil alamin.
Alqiyam bimaana alba'th walqiyam amama Allah walhashr, na kukusanywa na kusimamishwa katika ardhi almahshar, wakisubiri hii yaum adhim miqdaruhu 50,000 sana, ukubwa wake kama miaka 50,000. Hesabu kubwa, kila kidogo na kikubwa kitachambuliwa siku hiyo. Kwa hivyo alkhuruj min alqubur walhashr, na kukusanywa, wa qiyamun baina yaday llah, na kusimama mbele ya Allah. Ha? Watasimama safan la yatakallamuna illa man adhina lahu rrahman. Hatuchosema ovyo tu, waqala sawaba, dhalika alyawm alhaq, dhalika alyawm alhaq yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Tayib, hapa kasema ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyaumin, kasratain kwa ajili ya nini? Nakira, na kwa sababu iko lam, liyaumin adhimin. Basi iwe yaumin, mbona kuja ghafla yauma? Yauma yaqumu nnas imegeuka mansub hapa, kimtendo sasa ghafla, bimaana kwamba kuna kitu mahdhufu hapa, kitu kimewachwa kijatajwa, au sio? Itakuwa maana yake nini hapa? Itakuwa mabuthuna yauma yaqumu nnas. Ukitaka ukisoma hasa ili upate maana, itafute maana, utaona kwamba inahitajika neno yauma, ala yadhunnu laka annahum mabuthuna liyaumin adhim, mabuthuna yauma yaqumu nnas, watafufuliwa. Mabuthuna yauma yaqumu nnas lirabbil alamin, au yubathuna yauma yaqumu nnas rabbil alamin. Yache hivyo, ongeza kwa maana tu, lakini some kwa vile ilivyo. Ongeza kwa maana tu yubathuna, ili upate kuchambua ukaifahamu nini kusudio. Lakini ukisoma liyaumin adhim yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, sio tena madha kumetambua hapa hapa lazima ije neno yubathuna au mabuthuna tena, ukawa kila ukisoma na unaitia itie kwa kile kufahamu, soma kwa vile ilivyoandikwa, kwa sababu siri ya kuandikwa vile mwenye Allah pekee yake anajua, basi. Lakini wewe tafuta maana, kakupa akili ya kutafuta ili uweze kufahamu kwa nini hapa kuna kasra tena, hapa fatha, hapa. Bila shaka ni katika njia ya kuifahamu Qur'an, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kwa hiyo almulahadha hapa, tanbih kidogo kwamba alladhi yadhunnu, ikisha baadaye yastaiqin, akawa na yaqini. Alladhi yadhunnu thumma yastaiqin annahu sayaqumu amama Allah, kwamba tasimamisha mbele ya Allah, wallahi la yadhlim, hatodhulumu wala yutaffif, wala hatopunja, wala yasi wala yakhudhu fi lmuharamat, hatuzama katika mambo ya haramu abadan. Atafanya kidogo kidogo, wa kullu bni adama khata wa khairu khataina atawabun. Kila binadamu anafanya makosa madogo madogo, lakini kuasi na kuzama katika dhulma na zina na ulevi na nini na la, atajua akafanya akawa akaifikia stage ya alfujur, akawa fajir fajiran kafara, sifa za nini, za mubalagha katika tayib. Yauma yaqumu nnas, ingelikuwa hakuna nas hapa, yauma yaqumuna lirabbil alamin, ingelikuwa basi fakati special kwa mutaffifin tu, walmutaffifina yauma yaqumuna lirabbil alamin. Lakini hao mutaffifina na wenzao na wenzao aina zote za kufur na shirki na dhulma na tughyan na ushetani, yote yote yaqumu nnas kwa ujumla wote, sio kwa ajili ya Waarabu au kwa ajili ya Quraish au kwa ajili ya nani. Yauma yaqumu nnasu lirabbi alalamin.
Na kama Imam Baidhawi alivyosema kwamba hili Rabbil Alamina inakupa ishara nini? Kwamba li lamul mulkia, mwenye kumiliki ni yeye, na Rabbil Alamin arububia, atarbia min Allah. Alafu bado mtu anapinga, hataki kufuata, anakanusha kufufuliwa. Lirabbil alamin, mna mambo siri ndani yake kubwa ndani yake, eh? Siri ya nini? Mulkiyat lillah wa rububia lillah. Na yote haya binadamu makhluku tabu akakataa kufuata. Naam, yauma yaqumu nasu lirabbil alamin. Ha, na pia inakupa ishar, inakupa fikra kwamba nini, madhal watasimama mbele ya Allah. Allah anachukua jukumu la kumrejeshea kila aliyodhulumiwa haki yake, ni mutafifina na ghairi mutafifina. Mtasimama mbele ya Allah siku hiyo, hatutaka kadhi yoyote wala aliyelishwa pesa akamrungura akampendelea dhalim, hakuna huko, lirabbil alamin mwenyewe, au sivyo? Inapatikana maana hiyo, au sio? Lirabbil alamina, papite haki siku ya mahkama al-kubra, mahkama kuu kabisa siku hiyo, eh? Naam. Lidhalika Allah yunsifu almadhlum, anamtetea. Mwenyezi Mungu anasema anapenda haki na uadilifu, kwa hivyo anatuambia fala tadhalamu. Mwenyezi Mungu anapenda adli, kwa hivyo la msidhulumiane. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, wa anna Allaha laysa bidhallam lilabid, Mwenyezi Mungu hadhulumu. Unajua Sheikh Sharawi anapoeleza kitu kama hivi, laysa bidhallam, dhallam ni sighatu mubalagha, dhalim, dhallam, dhalama, na ukitia taa marbuta inapinduka mipaka kama alim. La, huyu sikapita alim, ana mashahada yote, madigrii yote na manini na mengine na mengine, mpaka fika stage wa kuonyeshwa kwa kidole ule huyo alam. Maalamu nchi nzima pengine wako 6, 7, 10 basi, Lakini kitua na te alama basi one of his kind. Ukienda nchi zote za Kiislamu utamkuta wale ni yetu alama. Kila mubalagha ikizidi kitu alim, alam, ukitia shadda tashdid kuonesha mubalagha ziada, ama alama ma ta marbuta inazidi. Kadhalika tupokuja katika sijini hapa chini, sighati mubalagha na ziko chungu zima za mubalagha, lakini sijini hali kubwa kabisa. Tuendelee katika hapa tulipofika kwanza. Kwa hivyo hapa turudi katika anna Allah laysa bidhallami. Anasema ikiwa kwamba ukisema huyu mtu allam, huyu sio allam. Mmoja anamsifu zaidi kwa elimu yake kubwa, sio alim tu kwamba allam, huwa laysa biallam. Maana yake ni laysa biallam, anakataa kwamba yeye alim, hakatai kwamba yeye alim. Ukitia shada alam unakataa yule kwamba stage ile tu, lakini hupingi ile stage kwamba nayo ilmu kidogo. Laysa biallam. طيب, hal unaweza kusema anna Allah laysa bidhallami, kwamba sio dhallam lakini dhalim? Astaghfirullah. Tazama, unapokuwa unazungumzia kwa mubalagha zaidi unakataelea zaidi, lakini ile chini yake uikatai, au sivyo? Kwa hivyo ukisema laysa anna Allah laysa bidhallami, kwamba basi dhalim Allah, astaghfirullah. Kwa hivyo nini uadilifu wa Mwenyezi Mungu na la kwamba la, ikiwa Allah anafanya dhulma basi dhulma yake daima inakuwa kubwa, kwa sababu watu wote walioumba haiji mara moja, haiji dhalim tu, lazima awe dhalam. Wa huwa anakanusha kwamba yeye kwamba nini, inna Allah, kwamba yeye kaumba na akataa kila kitu, kaweka mizani na haki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu adil, laysa bidhalamin, kwa sababu anapita stage ya dhulma, lazima ngono moja kwa moja katika dhalam, wa ila hivi au kabisa sio dhalam. Tayib, tunakuja liyaumi adhim, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama mbele ya Mola, na Mola wenyewe ni Mola mlezi kwa viumbe vyote, kila aina ya kiumbe, kila ulimwengu, Ulimwengu wa wanyama, ulimwengu wa binadamu, ulimwengu wa vitu visiokuwa na uhai, ulimwengu wa nyota na jua na kila kitu, wadudu na kila kitu, ulimwengu wa alalamin. Alam, kuna alim mwenye ilmu na alam ulimwengu, na kuna alam bendera, alam alam bila alif bila hadha alamu Tanzania, hii ni bendera ya Tanzania, kijani manjano. Kwa hivyo hapa alam, alim, alam, alam ulimwengu, ulimwengu wa wanyama, ulimwengu alam alhayawan wa alam alinsan wa alamu alhasharat wa alam nujum, ulimwengu tukatumika alamin, jamaa kwa zote, walimwengu wote. Yani hapo alamin unatia kila kitu kilichoumbwa. Kwa hivyo mambo mawili nataja, ya Rabb muumbaji na vilivyoumbwa. Muumbaji huwa Allah wa huwa Rabb, na vilivyoumbwa vyote vinaingia katika alamin, fa huwa Rabbul alamin. Hakuna mwingine akisema. Kuna mtu anasema mimi nimeumba nyota ile pale, nimeumba mimi, si ataonekana chizi eh? Ataonekana chizi, sio eh? Au mmoja akasema kuna miezi miwili, moja huko chini ya bahari kule, anaona kishalewa hapo, apita kwenye bridge anaona mwezi, sasa mwezi uko juu uko chini anamuuliza mwenziwe, mlevi mwenziwe hapo. Sasa kuna mwingine kaumba mwezi mwingine uko chini ya bahari bwana. Akaambia mimi mwenyewe mgeni, wala sijui kama tuko chini au tuko juu. Astaghfirullah. Haya, wacha tuchangamshe kidogo darasa. Kwa hivyo napokuja hapa masala ya kwamba yauma yaqumu nasu lirabbil alamin ndio siku ya haki, na hii siku lazima mtu aifikirie sana, kwa sababu si siku ndogo hii, wala si siku kwamba mtu atakuwa na madaraka yoyote, hamna la kushifaa wala pawa yoyote hapo. Huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabii, ambaye Mwenyezi Mungu amempa special hii favor ya kwamba yeye ndio kwa mwenye kuombea shafaa watu wanastahiki kuombewa, sio kila mtu yeye basi anakwenda anasujudu mbele ya Mwenyezi Mungu na anamwambia yadha ishfa tushafa. Lakini yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, amri yote wal amru yaumaidhin lillah, al amru daiman lillah. Walakin siku hiyo ili ujue kwamba hakuna atakayesema neno hapa duniani. Unasema, unanyang'anya, unaiba, na Mwenyezi Mungu anakupururia tu, lakini huko wal amru yaumaidhin lillah, yani hakuna jingine lolote ila amri moja tu. Kwa hivyo hapa yamakun nasra bil alamin, kalla, sivyo hivyo, haqqan maana moja. Kalla wanasema ni njia ya kunini, ya kukataza, kukemea, kukaribia, kuzuia. Kalla, sivyo hivyo, kukataza kwa ukali. Sasa kalla, kalla li nini? Kwamba hivyo mnavyofanya kupunja watu, atatfif almutaffifina wanafanya hivyo, wanaambia sivyo mnavyofanya hivyo, sivyo. Au bimaana kalla, sivyo, kama mnakanusha kwa mtafufuliwa na mtasimamishwa mbele ya haki na muhesabiwe. Halafu tena akaja katika nini, inna kitaba alfujari la fi sijin. Kwa hivyo wanaosema kalla si vizuri, inakatazwa. La yanfaukum atatfif, haikufaini kitu ya kuiba. Mnaiba kitu gani? Nisaidie nini? Ndio mnaona mnachuma zaidi. Kalla, sivyo hivyo. La yasihu kufrukum bilba'th, kukufuru kwenu na kukanusha kufufuliwa. Kalla, kufu an hadha, wacheni kukaa kuwa na fikra hizo. Kalla. Kwa hivyo kalla inaleta maana nyingi. Kalla inna kitab alfujar, kalla inna kitab alfujari la fi sijjin, hakika kitabu maana maandiko, kwenye kitabu daftari iliyohifadhiwa amali zetu zote, lakini kuna kitabu alfujar Na kitabu al-abrar, na ukitaka in general tunasema suhuf, itapogawiwa kila mmoja kapewa kitabu chake, suhuf. Na suhuf imetumika bimaana nini? Suhuf Ibrahim Musa, suhuf Ibrahim wa nani? Wa Musa, Suhuf ni vitabu Zabur na Taurat wal Injil wa Quran. Kwa hivyo suhuf pia imetumika sahifa, sahafa, pages zilizoandikwa ndani amali za watu, lakini hichi kitabu al-Fujar na kiko wapi? Kwenye Sijin, na kitabu al-Abrar cha watu wema kiandikwa amali zao. Siku hiyo tena zitatengwa, kuna amali za vitabu, maandishi yote amali zao katika waovu na amali za watu wema. Hizi inshallah tunataka tuzijue kesho inshallah. Wabihadha naktafi wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.